Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kukaribisha kabisa kuungana nami kwa ajili ya kuangazia zile ambazo zimetrendi kwenye michezo. Lakini kabla hatujaenda huko, ni kushukuru sana wewe ambaye umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kwa wewe ambaye bado, muda wako ndio huu, unatakiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Kismaty TV na kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi tu tunapoweka habari mpya uweze kuwa wa kwanza kuhabarika nazo. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo, unaweza ukamwambia na mwenzio pia mkafanya hivyo ili kuweza kuhabarika nasi. Mimi ni Steven Lamek na hii ni Kismaty TV. Tutaenda kuangazia zile ambazo zimetrendi. Ikumbukwe jana ligi ya soka Tanzania bara iliendelea. Tutakuja kuangazia mechi ambayo ilichezwa kati ya Mbao dhidi ya Simba ambayo ilichezwa uwanja wa Taifa. Nikukaribishe sana wewe mtazamaji wetu ili uweze kumakinika nasi. Naam, tumerejea sasa, ni ule wakati wa kuanza kuziangazia zile ambazo zimetrendi kwenye michezo. Jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ulipigwa mchezo mmoja kati ya Simba ambao ni mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mbao kutoka kule mkoani Mwanza. Ikumbukwe Mbao wako kwenye zile timu ambazo zinaenda kushuka daraja kwenye msimu huu, lakini bado wanajikongoja, na jana waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Simba, mchezo ambao ulikuwa ni wapiga ni kupige, anafunga Mbao, Simba anakuja anachomoa. Mchezo ambao ulikuwa unavutia sana mashabiki wa ambao walihudhuria, lakini pia baada ya mchezo huo walizungumza, kocha wa Mbao pia alikuja akazungumza akisifia Simba, lakini pia alikuwa na maneno mengine ambayo aliyazungumza. Tumsikilize kwanza kocha wa Mbao, kisha tutarejea kuendelea na habari zetu, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukuelezea zile zote ambazo zimetrendi kwenye michezo.
Najisikia na furaha sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nadhani kama nilivyosema hapo awali kwamba Simba na timu bora, na timu nzuri, wafanya usajili mzuri. Kwa hiyo unapokutana na timu kama Simba lazima pressure muda wote iko juu. Nadhani nimeona muda wote ilikuwa pressure iko juu sana kwa sababu Simba wana timu bora. Huo ni ukweli.
Kuna mfumo ulibadilisha tofauti na michezo minne iliyopita.
Of course naweza kusema kwamba sitabadilisha mfumo kwa sababu nadhani nimeona sikuja kudefend zaidi, nimekuja kushambulia zaidi. Kwa sababu mechi zangu nne ambazo nimeshinda Mwanza ni kwa attack zaidi. Kwa hiyo na leo nimejitahidi kwa sababu nimejua kwamba mechi kwa ngumu kwa sababu Simba ni timu bora, lakini sina cha kufanya kwa sababu nilikuwa nimetoa sare au nimefungwa. Kwa hiyo kwenye mbio za kushuka daraja ningekuwa tayari. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba malengo yetu yametimia, tumeweza kupata matokeo mazuri.
Simba kuchezesha idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, imekuwa faida kwako kutumia hiyo nafasi?
Nadhani ndio maana mechi imekuwa ngumu zaidi kwa sababu kama unafahamu, najua kwamba Simba alikuwa kwenye mapumziko baada ya kuifunga Yanga, lakini kikubwa ni kwamba kilichofanya Simba leo wawe bora zaidi ni kupanga wachezaji wengi ambao walikuwa kutumika mechi ya Yanga. Kwa hiyo nadhani sasa hivi kama unavyofahamu ni kipindi cha usajili, mchezaji anapokuwa performance mbovu, kwa hiyo lazima ujue safari na kukuta, lakini nadhani umeona mechi imekuwa ngumu, hata wale wapanga leo wameweza kutupa ushindani mkubwa sana.
Kiufundi mwalimu, nafikiri mmeizidi wapi Simba kwenye mchezo wa leo?
Mimi nasema siwezi kusema kama Simba tumeizidi, nadhani umeona kama nilivyokuambia Simba na timu bora, lakini zaidi sisi pengine ni kutokana na attacking zetu zile counter attack ambazo zimeweza kutuletea magoli.
Furaha yako baada ya kushinda?
Furaha siwezi kusema ni furaha kubwa sana, ni furaha kiasi kwa sababu kama ninavyosema ni mechi ya tano, lakini bado niko chini, kwa maana kwamba bado napambana. Kwa hiyo na safari ya kutoka hapa tena kuelekea Dodoma kwenda kupambana ni kama zile mechi mbili za nyumbani. Ingekuwa nimesema ya Dodoma ningeweza kuwa na furaha kubwa kwa sababu najua nyumbani simwachi mtu, lakini kwa sababu bado niko ugenini furaha yangu ni kiasi, sio kikubwa sana.
Nafasi ya kubaki kwenye ligi kuu unaiona?
Bado nayo kwa maana kwamba nadhani nilikuwa nasema naenda kumtibu mgonjwa hapo, kwa anatibiwa na daktari anakuwa pengine mahututi, lakini bado daktari hamwachi mgonjwa. Na mimi nilivyosema mapema kwamba naenda kupambana kwa kwamba wameniomba Mbao, kwa hiyo nasema naenda kupambana na bado Mungu ananisaidia, nimeweza kufanikiwa mechi zangu tano ambazo nimeshiriki, nimefanikiwa zote. Kwa hiyo nakwenda kwenye mechi ya sita sasa.
Mwalimu, baada ya mpira kuisha umeonekana kama kuwatambia sana mashabiki wa Simba. Hii ina maana gani?
Sikuwatambia mashabiki wa Simba actually, ni kweli ni kwamba nadhani ulikuwa unasikia matusi yao ambayo wanatutukana. Ukubwa ni kwamba niseme uwazi, siwezi kuficha kitu. Mbao hatuna hela. Kifinancial Mbao tuko pabaya mno, vibaya mno.
Hawa vijana wangu unavyoona wanapambana hawa, pengine ni ile encourage ambayo nawatia moyo, ule moyo unaowatia. Hatuna hela, hatuna hela kabisa sisi. Lakini kikubwa la tunapambana. Kwa hiyo washabiki wa Simba nadhani ulisikia matusi yao, habari ya kununua mechi, kufanya nini. Mwambie sisi hatuna hela. Wachezaji wetu wenyewe hatuwapi hela. Tutatoaje hela kwa Simba sasa? Tunapata wapi hela kwa Mbao? Hatuna hela, financial tuko hali mbaya sana, lakini bado Mwenyezi Mungu anaendelea kutulinda.
Huyo ndo kocha wa Mbao FC Fredi Minziro, Katala ya Majeshi wanapenda kumuita hivyo. Ni kocha mwenye mbwembwe kweli kweli, hususan pale timu yake inapokuwa aidha imefanya vizuri au inapofanya vibaya. Pia huwa ana tabia ya kunyenyuka, kama kuna kitu karibu yake anaweza kakipiga teke kikaangukia huko. Tumemsikiliza namna ambavyo amezungumza na amezungumzia mchezo wa jana, tathmini kiufundi pia tumemsikiliza. Lakini pia baada ya hapo alitafutwa mchezaji wa Simba ambaye ni Erasto Nyoni, naye alikuwa na ya kuzungumza, akielezea labda sababu ambazo zimepelekea wao kupotea. Je, walitumia nguvu nyingi kucheza na Simba, kucheza na Yanga, ndio maana wamepoteza kwenye mchezo. Tumsikilize yeye anajibu nini.
Tunashukuru Mungu tumecheza mechi salama, tumemaliza salama. Matokeo yamekosa urafiki, tumeweza kufungwa 3-2. Mchezo umeisha hivyo. Hapana, unajua kila game ina, yani mechi ya Yanga tulicheza na hii tulijiandaa kinamna yake. Kwa hiyo kila game ina maandalizi yake. Kwa hiyo kama sasa hivi tumeshacheza mechi ambayo tumeshamaliza, tuna focus mechi ambayo inayofuata. Kwa hiyo maandalizi ya mechi inayofuata yataendelea kesho Mungu akipenda. Kwa mimi kifundi, kwa sababu mimi mchezaji nilikuwa nacheza, sikuelewa wapi tulikuwa tumekosea, lakini kwamba tumejaribu kutafuta nafasi, tumeweza kupata hizo mbili tulizopata, zingine tumeweza kukosa. Basi game imeisha, tumeweza kufungwa, tunaangalia mbele. Kwenye mpira hakuna timu ndogo. Kikubwa kwamba kama mimi kama mchezaji na mimi kama beki, kwa kweli leo inaniuma kwa sababu tumecheza, nimeweza kuruhusu goli 3. Kwa hiyo leo inaniuma, kwa nini nimeweza kuruhusu goli 3?
Huyo ndiyo Erasto Nyoni, beki kisiki wa timu ya Simba, lakini pia beki kisiki wa timu ya taifa ya Tanzania. Tumemsikiliza namna ambavyo amezungumza baada ya jana kupotea mbele ya Mbao FC ambao ni miongoni mwa timu ambazo ziko kwenye hatari ya kushuka daraja msimu huu. Lakini pia aliweza kuzungumza miongoni mwa wafungaji wa magoli ya Mbao FC, na si mwingine ni kijana ambaye ameonekana kuwa kwenye fomu nzuri sana, anaitwa Waziri Junior.
Shukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho nilikuwa natafuta kwa muda mrefu, nikasema nikipata nafasi niweze kufanya kitu kikubwa watu wakione. Kwa hiyo nashukuru mechi leo kushinda kwanza. Hiko ndo kikubwa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo kabla ya mechi nilijiandaa sana sana kwa sababu moja kukutana na timu ubingwa Tanzania. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo niliyopata.
Labda mchezaji gani ambaye leo ulikuwa anakutia sana hofu kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba?
Dilunga ni mchezaji ambaye nilikuwa namhofia kwa sababu ni mchezaji ambaye muda wote anaweza kubadilisha matokeo.
Kushinda mchezo wa leo, unahisi Mbao itabaki kwenye ligi kuu?
Kwa sababu tuna advantage kubwa sana, tuna mechi mbili nyumbani. Nafasi hiyo tunayo.
Mashabiki ambao wanaambia nini?
Naambia wazidi kutupa support kwa sababu wanatugea support kubwa, wasichoke na sisi tutazidi kupambana.
Naam, hao ni wachezaji na pamoja na kocha ambao tumetoka kuwatizama na kuwasikiliza namna ambavyo waliuchambua mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga. Huenda watu wamejiuliza Simba anapotea vipi mbele ya Mbao FC. Kumbuka mpaka sasa Simba ni machampioni, kwa hiyo huenda wamecheza vile kwa ajili ya kurelax kama ambavyo tumezoea. Na ukiangalia hata vikosi vilivyopangwa, wamechezeshwa wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo timu nyingi zimekuwa zikifanya baada tu ya kuwa zimejihakikishia ubingwa, zimekuwa zikiwapa nafasi wale ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi. Lakini Mbao pia bado wana kazi ya kufanya, na ndio maana unaona wanapambana sana, kwa sababu wako kwenye hatari ya kushuka daraja. Kitu ambacho wanakitaka, wanataka waendelee kusalia, hivyo ni wajibu wao kupambana sana. Lakini kwa upande wa Simba kaona sio kesi, labda huenda kaamua kufanya hivyo kutaka vijana waendelee kusalia, au pia walizidiwa kimbinu. Yote yanawezekana kwenye michezo. Mimi ni Steven Lameck ambaye ulikuwa nami hapa Kismaty TV, lakini bado nakusisitiza wewe mtazamaji wetu au mfuatiliaji wetu wa vipindi usubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele pia ili kuendelea kupata notification pale tu ambapo tunakuwa Tumeweka kitu kipya. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo na sasa ni tamati, na hizi ndizo ambazo zimetrendi kwenye michezo. Niseme bye bye.